Dada na ndugu katika Kristo Yesu, siku ya leo jiulize swali moja tu. Ni nini ambayo inaturudisha nyuma katika kimapato yetu? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nini ambayo imeingia? Ni jambo gani ambalo tunaweza fanya ili Mungu aweze kufungua milango na abariki kazi ya mikono yetu? Tuweza fanya nini? Haleluya. Manake kutoka January 1st hadi December 31st tunalalama, kuna mambo ambayo haiendelei, nimepoteza fedha zangu, nimewekeza, sijapata faida. Je, nini hii yaweza kuwa inakula kazi ya mikono yetu? Je, tumekosa kuwa waaminifu na kidogo ile tumepewa? Bwana asifiwe. Umekosa kuwa mwaminifu na hiyo chache ambayo umepokezwa, au umekosa kuwa mwaminifu na hiyo nyingi ambayo umepewa? Ni swala la muhimu na la maana zaidi, kwa sababu vilio ni vingi. Tunapopata ama ndiposa tuwe na ile tunaita mafanikio makubwa kabisa kifedha, lazima tuwe na mambo matatu. Unapo sifa. Hallelujah. There has to be three things tuweke ndani yetu ama tuweke ndani ya fikira zetu, mambo matatu ya muhimu zaidi kabla ya kutafuta ufanisi au baraka ya kifedha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza, wana wa Mungu, acheni niwaambie, Mungu ni lazima, na sio kubembelezwa, ni lazima kwanza awe Mungu. Bwana asifiwe. Ukitaka mafanikio ya kila aina, mambo matatu hayo ninakupatia leo hii yaweke ndani yako. Mungu lazima abaki akiwa Mungu kwanza. Bwana apewe sifa. Na ujue ya kwamba hakuna mtu anaweza kuwatumikia mabwana wawili. Haleluya. Manake kuna upotevu ambao umeonekana, ambao umetokea. Bwana asifiwe. Na ukisoma hapo Matthew 6 utaona kwamba sisi kutaka kuweka fedha kwanza, fedha kwanza, Mungu anakuja wa pili. Amen. Hatutaki hivyo, tugeuze nia zetu. Tukisoma hapo Matthew 6:24 yasemaje?
Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra athani erĩ, nĩ ũndũ no nginya athũũre ũmwe ende ũrĩa ũngĩ, kana eiguithanie na ũmwe anyarare ũrĩa ũngĩ.
Amen.
Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai o na ũtonga.
Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Amen. Hebu soma Pastor Joyce. Matthew 6:24.
No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and serve Mammon.
Amen. Bwana asifiwe. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana asifiwe. Jambo hili, dada na ndugu katika Kristo Yesu, Imepotosha watu wengi, imepoteza watu wengi. Bwana asifiwe. Manake kabla Mungu hajakubali uanikilio, ni kweli? Is it true? Uanikilio. Kabla Mungu akubariki uanikilio, na huwa tuko na unyenyekevu mkubwa zaidi wa aina yake, that hata Mungu akaja siku kukuchukua utaingia heaven direct. Bwana asifiwe. Vile moyo wako umepondeka, lakini nini uja na kugeuza nia yako wakati umepokezwa? Haleluya. Je, umemfanya Mungu awe Mungu pekee ukakosa kuona hiyo mali yako? Na hapa ndipo Mungu aambia hivi, tazama mahala Mungu amekutoa na mahala amekufikisha na mahala anakupeleka. Bwana asifiwe. Mahala amekutoa, pale amekufikisha na mahala anakupeleka. Kwa sababu yeye yule uliyemlilia pale kwanza, sina chochote, ukalia kwa kugugumia kukubwa zaidi, ukaingia ndani ya bedroom yako ukamlilia Mungu, sina. Mungu akakuinua tu, na baada ya kukuinua ukamsahau yeye yule aliyekuinua, yeye yule uliyemlilia. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba hakuna mtu aweza kutumikia mabwana wawili. Haleluya. Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana apewe sifa. Na the moment umemchukia Mungu kwa sababu ya mali, nimeangalia, nimetazama, nimeona wengi wakati Mungu amemuinua kifedha hivi, amemsahau Mungu. Anadharau huyu Mungu, anampenda huyu mwingine, kama vile maandiko inasoma. Bwana asifiwe. And yet unataka mafanikio makubwa financially, kifedha. Mungu sio mdhalimu. Amesema kwanza tafuteni ufalme wake, na hayo mengine yote atafateni. Bwana apewe sifa. Anajua tunayo mahitaji ya hii fedha, anajua tuna mahitaji ya dhahabu, anajua tuko ulimwengu huu, na ulimwengu bila hela hakuna mahali unaenda. Na anajua haya yote tukiwa uokovu tunahitaji, lakini at the same time anaangalia, anaona huyu ndugu, Bwana asifiwe, huyu ndugu ama huyu dada alinyenyekea mno, na Mungu Baba akaona kunyenyekea kwake. Si eti hakuangalia vile wewe ulivyo ama utageuka. Hata Judasi alipozaliwa tuliona kwamba alipakawa mafuta vizuri na mamake na akamkuza na akamfunza, lakini yeye ni msaliti, akamsaliti Bwana. Yeye alikuwa pia alikuwa mweka hazina. Haleluya. Then jiulize swali hili, ni Mungu nimedharau, ni Mungu nimechukia? Bwana asifiwe. Ndiposa basi sifanikiwi. Umewekwa gavana na Mungu kwa sababu wakati ulipata fedha ulienda kasi mno kutumikia mali kuliko vile ulivyokuwa ukimtumikia Mungu. Kumbukeni wana wa Mungu, wakati ilikuwa hauna ushirika ulikuwa hata ukosi. Ni kweli? Ndio mtaka kupiga na mawe, nipigeni kwa mawe. Bwana pesa sifa. Niko na kinga maalum. Haleluya. Wakati ulikuwa ukosi ushirika, angalieni macho vile uangaliwa hivi, ni kama unachungulia Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Ushirika hapo ulikuwa ukosi. Wakati imeingia, umemchukia Bwana, umependa mali kuliko Bwana. Wakati uja dada na ndugu, mpanda ngazi ushuka. Hebu niwapatie advice na kuomba leo hii, nikikwambia mpanda ngazi ushuka, chunga usishuke.
Bwana apewe sifa. Chunga usishuke, maintain pahali uko. Haleluya. Chunga usishuke. Ukishuka kupanda itakuwa ngumu. Haleluya. Ulikuwa unasema kila mahala kunaendwa lazima uweko. Wakati iliingia mfukoni ukawa mzito, nimetosheka because kile nilikuwa nikitafuta kimo mfukoni. Oh God, Bwana asifiwe. Je, umekuwa huyu, unampenda huyu, unamchukia huyu, unamdharau huyu, ukampenda yule? Then wakati unakuja kuwekewa governor, manake umeenda kasi zaidi, unaanza kilio. Nini tena? Unajua sijui, eleza. Bwana asifiwe. Hapa tukosi. Na wewe mwenyewe ndio umejiwekea governor. Mungu amekufungulia mlango, mikono yake ameikunjua, amebariki na anazidi kubariki, na anataka wewe utoke kutoka kiwango hiki mpaka kiwango chengine. Yet umemchukia yeye, umependa mali. Instead Mungu awe Mungu, uwe nazo usiwe nazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona hapa kuna amen? Haleluya. Kwani umefinyiliwa? It is the truth I'm speaking. Ni ukweli na nena. Haleluya. Hebu tazameni dada na ndugu, leo hii umekuwa na mihamu. Haleluya. Unataka kuonekana kila mahali. Nini inaendelea kule? Niko huko. Ati kuna nini huko? Ndio huko. Manake sasa unataka kuonekana ng'ambo hizo. Bwana asifiwe. Ya Mungu si kitu. Nitawaambia, wacheni waambie. Ya Mungu ndio inakuja namba 1. Ya Mungu ndio kitu. Bwana apewe sifa. You want to show off. Unataka kwenda ku show off. Badala uende ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, wewe unataka kwenda ku show off kule. Hata kukitishwa nini huko unatoa. Haleluya. Kwa sababu umependa huko, umemchukia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini mambo yangu yameenda kombo? Kwa leo unaweza kuwa na kicheko, kwa leo unaweza kuwa na furaha, lakini ukute mambo yanafarakana. Bwana asifiwe. Ni nini nimefanya hii? Nini hii inatukuzisha ambayo ni ya kuisha? Haleluya. Hebu niwapatie mfano. Nilikuwa nikifikiri zamani nitakai pale nilikuwa nimekaa. Hata nilikuwa nasimulia watu wengine hapo jana kwa nyumba yangu. Nilikuwa nawasimulia hiyo habari, walikuja kunitembelea jana. Na nikawaambia vile nilitolewa kwa baa nikinywa pombe. Bwana asifiwe. Mke wangu ameokoka, ananiambia okoka, mimi siokoki. Tunaenda na yeye pia kutembea. Brother ananiambia wewe ndio ulikuwa unangojewa, kwa sababu wewe ni shujaa wa pombe, kunywa hii tukuone. Imetoka Russia. Napewa na kunywa, na mimi nilikuwa silewi hivi hivi. Bwana asifiwe. Lakini siku Mungu alikuja na akasema siku zako sasa za mwisho zimewadia, uache pombe. Niliwacha pombe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakunywa ndani ya gari, baa imefungwa, mimi naletewa nje, manake masaa ya baa imekufa, na nishawaambia hivyo. Radi kaanza kupiga, radi moja, ya pili na ya tatu ikapiga kwa bonnet. Bwana asifiwe. Na nikatest, tunaambiwa hebu test hiyo roho. Test the spirit. Nikishika chupa hivi na hii ni glasi, nikienda kuweka radi inatokea, nikiwacha inanyamaza.
Nikafikiri ni mashetani ndani ya gari. Sababu niko nje peke yangu, nikafikiri ni mashetani. Bwana asifiwe. Si mashetani. Ilikuwa inaangaza kuna kuwa mchana. Haleluya. Na bado yule hata mbeleni kabla aokoke nilikuwa napeleka kanisa. Nawaambia ingieni kanisa, mtanikuta ndani ya gari. Ukitoka hapo unaenda kumenya kidogo. Bwana asifiwe. But Mungu alipofikisha kikomo, alifikisha kikomo. Nataka msikie hii. Radi ya kwanza ikachapa, nikaona barabara na kumenyesha. Ya pili, ya tatu ilipiga mbele ya bonnet. Na ujue hiyo ni kifo. Bwana asifiwe. Nikasema labda hizi ni shetani. Ile niliweka kwa glasi, nikasema nitaona sasa. Nikienda kuweka kwa mdomo, kunatingika. Nikimeza radi, hii si shetani. Ni nini? Nikameza kwa haraka. Kukaharibika. Na nyumba yangu si mbali. Huko South C, Mgoya hapo. Haleluya. Nikajaribu tena, glasi imekuwa empty. Sasa basi kwa sababu ya mashetani sitakunywa na glasi, nitakunywa kwa chupa. We kijana, acha pombe yani. Nikafunga, nikaitia mtu wa baa pesa zake, chupa yake, nilikuwa nachanganya pombe hapo. Bwana asifiwe. Nikatoka nikaenda Nairobi West. Nikakuta watu wamekwama ndani ya magari kutoka pale Nairobi West, manake daraja ilifurika maji. Wakaniambia unaenda wapi na unaona maji, daraja imefunikwa. Mimi nikawaambia hii gari yangu ni amphibian, yaani kama samaki, yuingia ndani ya maji na kutokea. Na kweli Mungu haniui. Bwana asifiwe. Haniui. Na watu walikufa. Nikapita kwa hiyo daraja bubu bubu, nilikuwa na Audi. Nikapita. Nikakuta sister yake yule alikuwa minister. Walikuwa wanafanya kazi na Pastor Joyce. Oh, Gitia, how are you? Wapi mrembo? Ngambia amelala sababu sasa ni usiku. Umekuja peke yako leo eh? Ah. Nikaingia kwa gari nikawatolea chupa hiyo ya vodka Chechnyika kali sana. Nikiwawekea nawekea sister ya Ngei na rafiki yake mwingine daktari na our friend anaitwa Dick. Nikiweka radi na ngurumo inatokea. Nikiwekea huyu radi na kasema hizi shetani. Bwana asifiwe. Hawa wakaniambia hiki nani unakunywa? Hii hata si petroli ya ndege, hata sijui nini unakunywa. Kaambia ni wacheni story, angalia. Wache ichape Nairobi West. Fungeni mlango. Nikatoka Nairobi West sababu hakuna mahali pazuri mpaka nyumbani. Na hiyo ndio mwanzo wangu wa wokovu. Bwana apewe sifa. Radi haikurudi tena. Nilikuja zote, lakini the following day kwa fridge kulikuwa na stock. Stock haiwezi tupwa. Ni mchana sasa, hakuna radi. Hakuna mvua. Nikaenda nikameza na marafiki tukamaliza yote. Nikajua sasa mimi sikuambiwa na mtu niokoke. Bwana asifiwe. Ni ishara. Bwana asifiwe. Pesa tulikuwa nazo. Nilikuwa naitwa Kanyotu, yule alikuwa anaishi hapo wa CID. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimebarikiwa kweli, hata magari. Wewe ulikuwa unanichekelea Janet, nilikuwa na gari. Hiyo munge afford. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kijana umebarikiwa na Mungu na nyumba ya kununua. Bwana asifiwe. Watoto wangu ungeona walikuwa wamenona. Lakini nitawaambia jambo moja dada na ndugu, na ndio nimekuambia, if you want to maintain uko ndani ya Mungu. Usipende fedha zaidi ya dhahabu. I mean zaidi ya Mungu. Haleluya. Watu walikuwa wanatuonea wivu mpaka tunakuja tunashikwa.
Wewe unaingizwa ndani ya sel akiwa na mimba ya huyu. Bwana asifiwe. Eti bwanako ni mwizi. Na mimi nafanya kazi Tetra Pak. I'm an engineer. Hallelujah. Anabebwa ati wapi bwanako? Bwanako ni mwizi. Wanakuja paka home. Lakini hao waliona kile hawajaiona. Maskari. Bwana asifiwe. Walijua hawajui. Hivyo ndivyo kuliendelea. Bwana akaja, ametubariki, ametubariki. Tuko na lori tumenunua ya kazi. Bwana asifiwe. Magari tatu kwa compound hapo. Paka naitwa Kanyotu. Haleluya. Paka Ongeri minister anasema nataka kununua gari yangu. Bwana asifiwe. Tunakutana pale Pan Africa Hotel. Nataka kununua hii gari yako kijana. Haleluya. Citroen CS. Bwana asifiwe. Kali. Wengine wanauliza hii mali unatoa wapi? Sasa hiyo ndio wivu. Lakini siku Mungu alikuja, nilikwambia ukipanda ngazi usishuke. Akaanza kuondoa ya dunia. Bwana asifiwe. Pole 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 pole. And I'm telling you the truth. Maintain. Maintain. Na uwastaki kusema ningelijua ningefanya hivi na hivi. Mimi naambia juu ya finance. Huyu jamaa alikuwa hajui shida, hata alikuwa hajui nyenje ni nini. Bwana asifiwe. Nilikuja nikaambiwa na Bwana, nilikuja kwako lakini haukunitambua. I came to you but you did not recognize me kama Mungu. Sasa hiyo tabu imeingia, shida imeingia, natembea. Ile fedha yote tulikuwa nayo, kwa sababu huyu ameokoka, mimi hapa nami ni vile mimi nataka kwenda kunywa tu hivi, na si ati kulikuwa tunakunywa kwa nini? Bwana asifiwe kanisa. Nakuta chokorana nunua mahindi. Mimi naishi kama nyumba ya kifalme huko South C. Chokora alikuwa wanalala pale Nairobi West kwa choo, lakini chokora ananunua mahindi na anatoa amri, we weka ndimu vizuri na pilipili, lakini mimi sina pesa ya kununua. We pendeni Bwana kuliko fedha. I'm telling you, mwache maringo, wacheni mikogo, wacheni madaha. Sasa niko nazo, I can show off. Niko naweza kuonyeshana. We dada, ndugu katika Kristo Yesu, Mungu si athumani. Kijana chokora ananunua, mimi sina. Napita hivi. Nilirudi kwangu nyumbani, kaangalia hiyo nyumba kubwa hivyo, nikajiuliza, who am I? Mungu Baba, mbona hivi? Mbona hivi? Huwezi jibiwa. Faili yako wacha ile inasema hii ni au hii ni ya kutoka nje, ni incoming, umewekwa archive. Haleluya. Unatolewa ile, unaondolewa zote zile za kidunia. Haleluya. Ogopeni Bwana leo hii. Iliisha hivyo. Na si kunywa ati tunafanya tunauza. I came to realize, nikaja nikajua nikafahamu. Usipende mali zaidi ya Mungu. Nani amekuambia kushinda kwako ati ndio Mungu amekubariki? We maintain. Siku akifungua faili yako hivi kama yangu vile ilifunguliwa, waweza shuka. Hata uwe na maploti ngapi, hata uwe na magorofa. Wacheni niwaambie, wacheni kukaa. Manake Bwana anasema nini? Mwapenda zii mali kuniliko.
Wampenda yule wanichukia mie, na yeye ndio uliyemlilia akupe. Bwana asifiwe. Au maandiko imesemaje, dada na ndugu? Hakuna mtu aweza kumtumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu ampende huyu, ama atashikamana na huyu kama vile watu wameshikamana na fedha na kudharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Haleluya. Bwana apewe sifa kanisa. Mimi nawapatia jinsi na namna ya kufanikiwa. Uwe na mafanikio makubwa and still umpende Mungu kuliko hiyo fedha yako unajidai nayo. Bwana apewe sifa. Iliisha. Iliisha. Haleluya. Na tukakaa. There is a time hata akina dada walikuwa wananichekelea kanisani vile nimedanganywa na mtu mwingine, mpaka wanacheka. Wewe mtu unatengeza ndege au huyo anakuja kukudanganya. Haleluya. Ogopeni wazee. Usiseme mimi niko sawa. Hauko sawa. Mambo hupinduka. Watu wanafikiri wewe ni mwendo wazimu na sio mwendo wazimu. Haleluya. Ukanyoto wangu wote uliondoka. Baadaye Mungu alikuja kutuinua. Bwana asifiwe. Nilipojua, tulipofahamu, mimi, mke wangu, watoto wangu, ni nini Mungu anataka na sisi. Hiyo hiyo radi iliyochapa siku zile, huyu mtoto alipokuwa sijui na miaka ngapi, alikuwa na miaka ngapi? Tukitoka Kanyenyaini kutembea. Ha? 3, 4 or 4 walikuwa na wengi. Hawa watoto tukiwa walikuwa wanaitisha radi. Radi inachapa at will. Tulienda kuona watu ambao tulisimamia harusi huko Kanyenyaini kutoka Nairobi. Hao watoto wanaambia yani Jesus, give us once more. Radi inachapa dakika hiyo hiyo. Wakajifunikia chini ya huko nyuma. Na mtoto wengi mnamjua hapa. Mtoto mdogo hao wako wawili. I think walikuwa wanashindana, sasa ni mimi. Give us once more. Na radi.
Walikuwa wanasema 1, 2, 3 again.
One again inachapa. Again inachapa. Paka nikakumbuka ile radi ilinitoa kwa baba. Watonya lia. Bwana asifiwe. Radi inakuja paka mbele ya gari na ninaendesha kutoka Kanyenyaini. Na sijafika Nairobi. Nitakufia Murang'a bwana. Na tuko na mke wangu hapa. Haleluya. Na watoto nikamwambia, sitaki kuona hivyo tena. Daddy, please. Basi huyo aitishe moja na huyo aitishe moja. Woi woi woi. Aya, ngoja 1 2 3. Ba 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 ba. Bwana ni wa ajabu, Bwana asifiwe. Anataka roho na mioyo iliyopondeka na sio kutukuza mali. Hapo hakuna harambee. Haleluya. Ni wewe mwenyewe, sio harambee tufanye. I came to nikajua si sisi anataka, ni mimi anataka. Si wale anaotaka, ni wewe. Sio Kenya, ni mimi. Na nawaambia leo hii ujue ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Hata watoto wangu mwambia, hakuna Evans mwingine, hakuna Sandra mwingine, ni Sandra peke yake, Evans peke yake, mimi peke yake, mamao peke yake. Bwana apewe sifa. You are just a family. Haleluya. Uko peke yako, ukienda umeenda, hakuna spare yako. Haleluya. Mpende Bwana, sio mali. Kumbuka vile nimekuambia pale mwanzo, siku ulipokuwa hauna, ulikuwa ukosi hapa. Mbona tu uje siku hili una mahitaji? Kuja siku zote.
Mbona tu wakati una mahitaji, wakati una mahitaji huonekani? Haleluya. God, Mungu abaki akiwa Mungu. No one can serve two masters. Bwana apewe sifa. Na nikwambie, lazima kwanza kuwa sisi watu wanaaminika na zile vipawa ama karama au gift tumepewa. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu trustworthy na kile umepewa. Ikiwa umepewa ili ujionyeshane, you're not trustworthy. Unaringia rafiki yako, unawaringia maskini. Bwana amesema nini? Ukiwa nazo kaa kama hauna, na kama hauna kaa kama uko nazo. Leo hii nani atajua kile nilikula asubuhi? Na je, kama nimeamka na kipande cha ugali, nani anajua? Na tunapumua hewa moja. Mimi tu ndio najua kile nilimeza. Amen. Hata wewe hakuna mtu anajua hauna. Lakini hebu nikwambie, ringia watu ziko, wewe ndio unaonekana kila mahali, ziko. Siku ile zitakosekana utajificha. Na kuambia wazi, siku ile zitakosekana utajificha. Sababu sasa ni aibu. Ile maringo uliokuwa nayo ukionekana huku na kule, ambako zamani ulikuwa hauendi, sasa ndio mmejaza madenjo nyumbani, ni mbuzi, ni group. Na zamani ilikuwa ni nini? Mbona group ilikuwa ikuji kwako? Bwana asifiwe. Mbona group haikuji kwako? Mbona haikuji kwako group? Sababu haleluya. Sasa hiyo ndio kuna viungano nyingi, ndio wa kiama hii. Mbona pesa mwingine kiama hii? Mbona kiama hii ilikuwepo hakuna? Hauko na pesa? Watu nyanya. Kwa hivyo sasa Bwana achukiwe. Kwa hivyo sasa unaoneshana we mpanda ngazi ushuka, kurudi kupanda ndiko kuna shida. Lazima uwe mtu trustworthy. Bwana asifiwe. Na kile Mungu amekupatia, kile Mungu already amekupatia, iwe nyingi iwe chache, uwe unaweza kuichunga na kuilinda hiyo mali. Bwana apewe sifa. Yule anaweza kuwa trusted au kuaminika na hiyo ndogo, anaweza pia kuaminika na kubwa. Bwana apewe sifa. Manake hajionyeshani. Hakuna mtu anajua uko nazo na uko nazo kweli. Bwana asifiwe. Hujaambiwa uvae kama ati nini. Vaa vizuri kadiri tu. Vaa vizuri. Kula vizuri. Lakini si ati wewe ndio ni kama ambulance area hii. Bwana asifiwe, ni kama ambulance. Ni huko. Kule. Bwana asifiwe. Umechukia Bwana. Bwana asifiwe. Ni nini imefanyika kule? Wewe ndio wa kwanza. Hapana Bwana. Watu. Bwana asifiwe. Hiyo uko nayo. Hebu kwanza jifunze kuiangalia. Haleluya. Nitakurudia. Yule ambaye anaweza kuaminika na hiyo ndogo na aweze kuitunza, anaweza pia kuaminiwa hiyo kubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambia hivyo. Because whoever can be trusted with very little can also be trusted much. And whoever is dishonest, Bwana asifiwe, with very little will also be dishonest with much. Bwana asifiwe. So, if you have not been trustworthy in handling well, who will trust you with the riches? Bwana asifiwe. Ikiwa basi ile kubwa, hiyo ndogo, umekuwa mtu dishonest na Mungu. Haleluya. Nani basi aweza kukutrust na hiyo ndogo? Bwana apewe sifa. Because umekuwa mtu dishonest. Huwezi kuaminika yani. Bwana asifiwe.
Haleluya. Hata hiyo wealth huwezi. Haleluya. Luka Mtakatifu 16. Luka 16 mstari wa 10 mpaka 11. Hebu soma.
Mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ehokeka na iria nyingĩ, ehokeka ona iria nyingĩ onacio. Nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno, ũcio ndangĩhokeka ona iria nyingĩ nacio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũngĩkorwo mũtehokekete na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu, nũũ ũngĩmwĩhoka na ũtonga ũrĩa wa ma?
Amen. Hebu soma brother.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Amen.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli?
Hebu soma.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. If therefore you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches?
Bwana apewe sifa. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Bwana apewe sifa. Hiyo ndogo, ukiwa mwaminifu kwa hiyo ndogo ambayo haitakubadilisha. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu husema hivi, kuna watu hubadilika usiku. Bwana apewe sifa. Kuna watu hubadilika usiku, na vile vile kuna watu hubadilika mchana. Amen. Watu wakifika usiku wanabadilika, huyo mtu anakuwa kitu chengine, akifahamiki, akieleweki, akijulikani. Vivyo hivyo na mchana. Haleluya. Na hiyo ni dokezo. Aliye mwaminifu lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Bwana asifiwe. Na aliye dhalimu, dishonest, katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana apewe sifa. Dishonest no. Ile kubwa ile ndogo, unakuwa dhalimu kwa zote. Bwana asifiwe. Hiyo kidogo kama haikukubadilisha, hiyo Mungu aliyokupatia wewe kidogo kama haikukubadilisha ukawa mtu mwingine, pia anaweza kukuamini kwa kubwa, kwa sababu anajua haitakubadilisha. Mumeona watu wengi zaidi, na ni baadhi ya watu wengi zaidi. Mimi sijui shilingi hii tunapewa huwa na nini. Kuna mzee mmoja kazini nikiwa Tetra Pak, sababu alikuwa anajua mimi sitaki kuchezewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniambia pesa haitolewi hapa mbele. Ukishatoa pesa hapa hivi, tolea hapo hapo. Usiweke hapa mbele, itapotea. Akaniambia unaona sasa kuna mishahara watu wameenda benki. Unaona vile wanaringa. Ngoja kesho. Na ni kweli. Mishahara tunapata ya kutosha. Jamaa siku amepata mishahara uone manyumbani. Kunywa kunywa kunywa. Hata wiki haiishi unaanza kusikia nani? Hebu nidhandurire kitu juu. Anasema ilikuwa tunatumia kudhandura, nidhandurire kitu juu. Unaona hivyo? Kwani mshahara bana wiki hii umepata? Mtu anakudanganya. Ah, mama ametoka nyumbani. Unasikia jamaa mwingine, wewe wacha mama yako hata hajakuja Nairobi. Bwana asifiwe. Si tulikuwa na wewe jana kwako. Umekunywa. Bwana asifiwe. Huwezi aminika na ile. Ni Mungu Baba na kwa kupenda kwao wameokoka. Bwana asifiwe. Even I was telling my wife the other day nyumbani namwambia hivi. Hebu turudishe shukrani kwa sababu ya hao watoto wanne tuko nao. Na natumai hata wajukuu zangu hata kunywa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wadumishe.
Na dada na ndugu, nitaambia hata usijichukie bwanako akiwa mlevi. Usijichukie. Haleluya. Mtoto wako akiwa mlevi usijichukie. Haleluya. Nawaambieni hivyo, hata msichana awe mlevi usijichukie. Bwana asifiwe. Zidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Zidi kuambia Mungu asante sababu ya mtoto. Haleluya. Msiwalaani. Hata kama anafanya kazi na aleti. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ni njia. Lakini one time itafika. Aone vile baba alivyo, aone vile mama alivyo. Aone labda kuna nduguze pale ambao wameokoka. Bwana asifiwe. Arudie Mungu. Nililaaniwa nikiambiwa mimi nimetupa watu. La, kwa sababu ya Bwana wangu. Nilipokumbuka mahala amenitoa. Haleluya. Nikijua bali Mungu alinifanya kama wana wa Israeli kutawanywa. Mimi na mke na watoto tuliambiwa tumenoki sababu ya Mungu. Kaimagurukire. Bwana asifiwe. Hebu nenda, mtu anatumwa moja moja kuja kuangalia Ugoroki, tupimwe kiwango ya Ugoroki. Bwana asifiwe. Anakuja tunakaa nyumba nzuri. Bwana asifiwe. Watoto wako tunaambiwa sisi ni wakali, ati Baba Kinyua atakaje kuona watoto wako wakifanya hivi na hivi. Hiyo ni kweli, sitaki. Bwana asifiwe. Sasa hawa watoto wao wengine hata wajui mbele ni kwenda wapi ama nyuma ni kwenda wapi. Mimi najua kuna mbele sababu kuna mdomo, sio? Unajua huko ndio mbele, sio? Mimi sisemi atiana mbele na nyuma, ako nayo, lakini hajui kule anaenda. Na waliokuwa wakisema hivyo leo hii ukiwaona utahurumia. Haleluya. So shikilia huyo Bwana, sio mali. Bwana asifiwe. Ikiwa aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa, na aliyedhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Basi kama nyinyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, haleluya. Basi kama nyinyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Nani anaweza kupatia mali ya kweli? Hakuna. Bwana pasifa. Huwezi pokea. Huwezi. Imagine dada na ndugu, wewe unashika hivi na uko na nguvu ya kuambia mtu aje, mimi siwezi kutahiri. Siwezi tahiri. Siwezi tahiri. Hakuna. Ni tahiri. Na mbeleni ulikuwa unatahiri. Yule yuko pale anakuangalia vile umesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe sio mkweli. Mali yako iko na udhalimu ndani yake. You are dishonest. Wewe umekuwa kama Anania, yule aliuza shamba akiwa na bibi yake na wakadanganyana. Bwana asifiwe. Waliambiwaje? Umedanganya roho. Bwana asifiwe. Ananias chini, bibi chini. Haleluya. Wakaambiwa hii mali yote ilikuwa, hata hiyo shamba bado ilikuwa ni yenu, hata pesa ilikuwa ni yenu, lakini kitu inaitwa dishonesty. Haleluya. Udhalimu huo, kutokuaminika kule. Na they used to pull their money, wanaleta zote pamoja, wanaweka hapa wakiwa wametume. Bwana asifiwe. Lakini this time umeuza, bado uje useme nimefanya hivi na hivi. Ai, jamaa si alikufa sababu aliambiwa umedanganya roho. So God is spirit. Hata hiyo unafanya hivyo hata leo hii, kesho God anakuona, his spirit. Haleluya. Siwezi toa. Mwanamke bibi yako amekuwa mwaminifu, wewe bwana unasema hapana, acha kutoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo jicho yako ukitembea barabarani unaweza kusema sijui ni nini. Ati sijui ndaona kitu kibaya. Wewe tu vile ulifinya finya. Bwana asifiwe. Mkono huu hata usijue mkono huu vile unafanya. Bwana asifiwe kanisa. Hebu acheni leo niwafundishe kitu. Haleluya. Kwa ajili Bwana ametaka kukupatia muda huu. Tuko na dakika 15 hivi. Bwana asifiwe. Kila kitu Mungu anachokupatia, hata ukiwa ndani ya nyumba yako, kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu. Hata kama mnakaa na husband yako Na unataka kwenda kwenu kutembelea mama, mwambie mzee, nataka kwenda kumtembelea mamangu. Ujue nikienda kutembelea mamangu natakiwa kuwa nimekaa hivi, sio? Ama sivyo, mpelekee kasukari, kitu kingine hivi. Bwana akwambia hapa niko na mali fulani fulani fulani. Si vita. Na wewe bwana acha kudanganyana. Haleluya. Wacha kudanganyana. Ati jana nililipa kodi kubwa ati tax. Na hujaandikwa. Unafanya biashara yako, sio? Lakini unataka kusema tax. Ama unataka kusema nani alikuja bana, nilipatia nani do hajarudisha. Sasa bibi yako anaanza kuchukia nani? Kuweni watu honest. Bwana asifiwe. Na kile umepewa. Don't lie. Msidanganyane. Haleluya. Usiwe ule Ananias pale bana. Tumeuza lakini sina nini na nini, akafa. Sisemi utauawa, lakini kuna kitu kitakufa kwako. Mali itakufa. Mali itakufa. Haleluya. Wajua tuko hapa, inasema hivi maandiko, chuma unoa chuma ile ingine, chuma unoa ile chuma ingine, na mtu uelimisha yule mtu mwingine. Mimi nimekuambia nini? Mafanikio makubwa kifedha kupitia Biblia ya Bwana. Kuweni watu honest. Haleluya. Ikasema hivi, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Ile mali ya kweli, nani atakupatia amana? Je, utakuwa mtu wa kuaminika kwa hiyo iliyo ya kweli? Never. Bwana asifiwe. Fahamuni haya leo hii. Ndiposa Mungu anapokaa anaona hata kutoka kwako, kule kwako wewe ni mwaminifu. Ukienda nje wewe ni mwaminifu. Haleluya. Hautadanganyana, nimekopesha fulani ama yule akinirudishia na kulipa pesa yako. No. Na yule anashinda akiangalia huyu na sura mbaya ati huyu ndiye amefanya nisilipwe. Na si alimkopesha, huyu ndiye alikopesha huyu, sivyo? Anasema, lakini yule anaangalia huyu vibaya. Bwana asifiwe kanisa. Kuweni watu honest na hiyo ndogo ambayo umepewa. Yesu Kristo akaona mwanamke maskini sana ambaye hatakuwa na pesa ndani ya kanisa, akaingia hekalu na ile yote aliyokuwa nayo akatoa. Akasema, sijawahi kuona jambo kama hili. Eti huyu mwanamke maskini mno na ametoa yale yote aliyokuwa nazo. Bwana apewe sifa. Huyu dada ndiye aliyebarikiwa kwa sababu tajiri ametoa kulingana na utajiri wake. Bwana apewe sifa. Hata huyo tajiri amefanya tu, alifanya vema kwa sababu ametoa kiwango cha utajiri wake. Bwana asifiwe. Huyu lakini ni maskini zaidi na ni mjane na hana lingine lolote. Anategemea nani? Bwana. Amen. Mungu akatoa yote. Mungu ataonekana kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Utu kama huo, moyo kama huo, waweza toka wapi kwetu? Ni wangapi saa hizi hakuwa nazo kilio? Saa 10 asubuhi ni kilio. Sasa hakuwa nazo, humuoni. Bwana asifiwe. Jiulizeni maswali. Mbona mtu hakuja nyumbani sababu hana fedha? Mbona hakuwa na pesa wakati alikuwa hana pesa haji nyumbani? Mbona hakuwa na matusi? Sababu hana, sivyo? Mbona hakutukana? Sababu hana. Mbona leo hii kinywa chako kimeongoka sababu ya pesa? Bwana asifiwe. Mtu alisema hivi kwa kitabu kingine nilikuwa nikisoma. Je, hauwezi kufurahi ndugu yako mmoja tajiri sana, brother yako au sister yako tajiri sana, ama umeolewa kwa nyumba ya utajiri, ambako nyinyi ni ndugu zake ule dada ama ule mume, mweza kumtembelea katika hiyo nyumba wakati ako na wageni, Na si ati anaenda kusema hawa ndugu zangu ni maskini. Hata nyinyi mkiingia kule na wale matajiri, mnakaa matajiri kwa sababu nyinyi ni ndugu za ule tajiri. Bwana apewe sifa. Badala kumwonea kijicho, wivu. Hata ingalizo magari zinaenda huko. Wivu mpaka tosi zinaanguka. Na ile kitu kanakuaga hapo kanaitwa ile kilimi kinatoka kuanguka. Ni uchungu. Bwana asifiwe. Badala ufurahie ndugu yako ni tajiri na mwalika nani? Niko na wageni kwangu, kujeni tusherehekee. Haleluya. Yule ndugu anakaa kiwango chake na anatuita kama ndugu zake ambao tumezaliwa kutoka tumbo moja na wao, tujumuike naye na wageni wake. Bwana apewe sifa. Kule unaingia, hakukwambia ati lazima ukanunue suti. Wewe umeingia kule ukijua ni nyumba ya brother yangu. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo yule ni utajiri wake. Na wewe unaingia kule, yes, ndani ya utajiri wa ndugu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kile wageni wanakula unakula. So si kusema uangalie. Hata hawezi saidia mtu. Pesa nyingi hawezi nunua gari apatie mtu. Unaona hivi? Wachana naye na mali yake. Wewe ndio uko na makosa. Bwana asifiwe. Badala umwambie asante brother kwa mwaliko huu umetualika. Na amekwambia kujeni nyinyi nyote na familia zenu. Amen. Kujeni nyinyi wote na familia. Hata mama mzee, hata kama mama anatembea na kale kakijiti, the man is proud. Huyu ni mamangu, ni babangu. Bwana asifiwe. Hata kama mama baba si tajiri ama wao sio tajiri. Bwana asifiwe. Yeye kile amejiaminia, amealika watu wa ukoo wake, lakini wewe unatema mate. Yule aliyoko pale juu anaona roho ya wivu. Bwana asifiwe. Anaona roho ambayo ni dishonest. Na kesho ukimkuta pale hivi ndio kasimu, brother, mtoto wangu mgonjwa sana. Na jana ulisemaje? Muangalia. Unaona vile amejaza. Unaona bibi yake vile anatembea na higo. Nikaa higo kaa hapa. Hebu niulize, higo kaa hapa juu. Sina kwa nani? Lakini unasema unaona bibi yake vile anatembea na mahigo. Si ni kula mali ya brother yake. Na hata wewe umeolewa kwako, Bwana asifiwe. Si umeolewa kwako hata kama bwanako ni maskini. What is wrong with you? Hata uko na higo zako. Haleluya. Lakini unataka kuonea bwana brother yako wivu sababu bibi yake amenona. Na akina mama, mkiona watoto wenu wameoa, wachani na bibi zao. Wachani na bibi zao. Bwana apewe sifa. Ameoa kama vile uliolewa huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama vile umeolewa huko na babake, hata ameoa kama vile baba alioa. Bwana apewe sifa. Achaneni na watoto. Haleluya. Ndiposa hiyo familia yote yenu ikue. Bwana asifiwe. Itabarikiwa kwa fedha, kwa mali, hata mtoto anatoka huko, mami, hebu come. Shika nimekununulia. Neke. Ili ya kujipuliza. Wapi? Njegeke. Hebu jipulize. Nusa. He? Nanuka mariro. Asi. Bwana asifiwe. Mama akitoka hapo, ukitoka pale ukitembea hata hapa Ruaka unaona mama ni mzee lakini ai ai. Yaani huyu mama ananunua Chanel. Mama mzee ananunua Chanel na nyingine iko ya bei. Na ingine ndio Charlie. Bwana asifiwe. Ai. Kwani na wewe unatembea unapeka, yaani manuka, wewe unasikia mtu, haki ndio amejipaka. Ndio amejipaka. Labda wanaiba. Bwana asifiwe. Na nililiwe Bwana mtoto amele. Sasa ukimkemea Mother's Day ikifika, sababu uliwalaani hatafika. Sababu ulitukana mtoto. Mother's Day imefika, Father's Day imefika, na unatukana watoto wako. Hatoki huko barabarani na kitu. Ile baraka mtoto amebarikiwa nao, Ndicho hiki anakuja kukupimia leo hii. Mama, dad, shika. Kakiatu amepata, amekuja. Hii ndio umeniletea. Dadi, unataka gani? Ginyangi zile. Na mtoto amekuletea. Hii ndio umeniletea. Kwani uko unataka nini? Na hiyo ndio kiwango. Huyu mtoto yuko honest. Ananunua kulingana kile ako nacho. He's honest. She's honest. Hallelujah. Kile amepata mapato ndio anakuletea. Si kutembea kwa madirisha. Ukiona mtoto wako amebeba kifurushi hivi, ameingia kwake, hata kabla mtoto akae umeshapiga hodi. He? Ninawangania. Nini umeletewa? He? Yangu iko wapi? He? Hebu ashaanza kuangalia. Bwana asifiwe. Naweza kukuhiokela mama. Naweza kukuhiokela kabisa. Bwana asifiwe. Alafu unataka kuja kusikia wanaongea nini? Usiku naenda kunyemelea kwa dirisha. Bahati mbaya sababu ya joto anafungua na siako. Kuna mtu hapa nje ni wewe. Bwana asifiwe. So wewe mama umekuwa kama mdhalimu, you are dishonest. Hauaminiki. Ama utaona mama kama hao. Si wako? Ishindwe leo hii. Ishindwe kabisa. Hata ukiona kijana ameletea mke wake bag. Na saa ingine hapo ilikuwa na yako, lakini sababu ya mshene unakosa. Na angetoka tu ambaje, hebu peleka iko mother. Msichana, sipeleki. Unaona hivi? Bwana asifiwe. Hiyo kidogo tumepewa na ndio tunagawana. Wacheni Mungu awabariki. Bwana apewe sifa. Hakika Mungu ni mwema na mtakatifu. Tumeitwa ili tuwe watu wema wenye kielelezo kizuri ambacho sisi he is about to give us by giving to the poor and tithing to his church. Proverbs 22:9. Proverbs 22:9. Tunaomba tuwe kielelezo chema, good steward, na kile ambacho yuko tayari kutupatia kwa sisi kupatia hata maskini. Hebu soma 22 mstari wa 9 peke yake.
Ũrĩa wa ritho rĩa ũtana we nĩarĩrathimagwo, tondũ nĩagayagĩra arĩa aagi irio ciake.
Amen. Hebu soma.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
Soma sister.
He that has a bountiful eye, he that has a bountiful eye shall be blessed, for he giveth of his bread to the poor.
Huh? Yes. Bwana apewe sifa. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ya mafanikio makubwa sana ndani ya Biblia. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Na je, yule ambaye hana jicho la ukarimu, yule mchoyo kabisa, yule katibu mshikilizi, ameshikilia kufa na kupona, mtu mchoyo, mtu kiroho, hapendi. Hebu tazameni jambo hilo. Mwenye jicho la ukarimu, bountiful eye, atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Ile sahani tu kitu kidogo hivi, au mtu amekuomba tu na uko nacho. Bwana asifiwe. Ndiposa tupate mafanikio makubwa ya kifedha itokanao kwa Mungu wetu, wachani tuwe watu wa kuaminika. Bwana asifiwe. Kimali zetu, kifedha, zaidi ya yote tuwe na jicho la ukarimu. Hata tufanye nini na kuwapa pia maskini chakula chetu. Wale ambao maskini si ati yule yuko kule, hata anaweza kuwa ndugu yako mmoja hapa hana.
Bwana apewe sifa. Mnyoshie mkono, maanake umeona kweli ndugu dada hana. Bwana asifiwe. Na mwisho niwaambie, usifanye kama hivyo mimi nilifanya. Bwana asifiwe. Waweza enda fanya hivyo ugongwe na dirisha ikifunguliwa sababu ya hewa. Bwana asifiwe. Wewe niwaambie, au kumbuke, usisome Malaki 3:10 inasema hapo, ukisomea kitabu usisome, hatuendi hapo, nimemaliza. Bwana asifiwe. Hapa tu katika Malaki 3:10 ndipo tu katika Biblia yote Mungu ametuuliza tumtest na mali zetu. Bwana asifiwe. Malaki 3, hakuna mahala pengine ndani ya Biblia. Haleluya. Imeandikwa Mungu tumtest na fedha zetu. Haleluya. Ni Malaki 3:10 peke yake. Bwana asifiwe. Amesema tumtest na mali zetu. Haleluya. Wewe ni shauri yako leo hii. Mimi nimekuambia namna na jinsi ya kufanikiwa. Na Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen. Pastor Wanderi.